Upande wa mahabusu kwa mwaka huu wa 2023, mahabusu tuliwapokea kwa makosa ya udhalilishaji walikuwa ni 344. Kati yao umri wa miaka 18 hadi 29 ambao ndio namba kubwa walikuwa ni 166. Kwa hiyo tunaona ni namba kubwa sana. Kwa hiyo tegemeo kubwa la vijana ambao tunawataka katika jamii kwa ajili ya nguvu kazi sasa wako ndani.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwaka 2023 imeonekana kuongezeka na kufikia matukio 1954 ikilinganishwa na mwaka 2022 ambapo yalifikia idadi ya matukio 1360. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 83.7, wanawake sawa na asilimia 12.0 na wanaume sawa na asilimia 4.3.
Kutorosha Novemba 23 ilikuwa na matukio 10, limeongezeka moja, ambapo Disemba 21 tuna matukio 11. Shambulio la aibu au kukashifu kulikuwa na 18 kwa Novemba 2023, sasa tuna 19 Disemba 2023, na shambulio la kawaida kulikuwa na matukio 32 Novemba 23 na sasa tuna matukio 34 Disemba 23, ambapo imefanya kuwa na utofauti wa matukio 10. Idadi ya matukio kwa mwaka yameongezeka kwa asilimia 5.2. Jumla ya matukio yameripotiwa kwa Disemba 2023 yalikuwa 162 na mwezi wa Disemba 2022 yaliripotiwa matukio 154. Matukio yote yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Disemba 2023 isipokuwa matukio ya kubaka na kulawitiwa au kunajisiwa ndio yaloleta tofauti. Tofauti yake ipo kwenye kubaka, kulikuwa kuna matukio 77 Disemba 2022 na sasa tuna matukio 72 Disemba 2023. Kulawitiwa na kunajisiwa Disemba 22 kulikuwa na matukio 27 na tumefikia matukio 20 kwa Disemba 23. Kuingiliwa kinyume na maumbile kulikuwa na matukio 5 Disemba 22, sasa tuna matukio 6 Disemba 23. Shambulio la aibu au kukashifu kulitokea matukio 10 na sasa amefikia 19 kwa Disemba 23, na shambulio la kawaida kulikuwa na matukio 24 kwa Disemba 22 na sasa amefikia 34 kwa Disemba 23 na kufanya ongezeko la matukio 8.
Akiwasilisha takwimu hizo, mkuu wa division ya takwimu za jinsia na ajira Sabina Rafael Daima amesema wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ambapo matukio 457 sawa na asilimia 23.4, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A ambapo yameripotiwa matukio 433 sawa na asilimia 22.2. Micheweni ina idadi ndogo ya matukio 42 sawa na asilimia 2.1.
Wilaya zinazoongoza kwa matukio, wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo ilikuwa na matukio 41 sawa na asilimia 25.3, ikifuatiwa na wilaya Magharibi A ambayo imeripotiwa kuwa na matukio 33 sawa na asilimia 20.4. Wilaya ya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio 4 sawa na asilimia 2.5 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Tuangalie idadi ya matukio kwa mikoa ambapo mkoa wa wilaya ya Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini imekuwa na matukio 41, wilaya ya Magharibi A imekuwa na matukio 33, wilaya ya Magharibi B imekuwa na 24, Magharibi Kaskazini B imekuwa na 14, Kaskazini A 11, Chake Chake 8, Kati 7, Wete imekuwa na matukio 7 na Micheweni nayo pia ipo kwenye 7, Kusini imekuwa na matukio 6 na Mkoani imekuwa na matukio ya udhalilishaji 4. Wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ukilinganishwa na wilaya nyingine ambapo jumla ya matukio ya kubaka 13 sawa na asilimia 18.1 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa. Kati ya matukio 72 ya ubakaji yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Disemba 2023, matukio 11 ya ubakaji sawa na asilimia 15.3 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 61 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 84 7.
Sabina amezungumzia idadi ya matukio ya mwezi wa Disemba 2023. Amesema jumla ya matukio 162, idadi hiyo imeonekana kupungua kwa asilimia 5.8 ukilinganisha na mwezi uliopita kutoka matukio 172 kwa mwezi wa Novemba 2023.
Tuangalie matukio yaliyotokea ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwaka 2023 kwa mwezi wa 12. Jumla ya matukio 162 ya ukatili ya udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Disemba 2023 ambapo waathirika walikuwa 162. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 81.5, wanawake asilimia 14.2, wanaume asilimia 4.3.
Akitoa ufafanuzi ya ongezeko la kesi, mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Siti Abasi Ali na afisa miradi wa masuala ya jinsia kutoka UN Women Lucy Tesha wamesema ongezeko hilo linatokana na wananchi kupata uelewa, hivyo serikali inaendelea kupambana na kudhibiti vitendo hivyo kutoendelea nchini.
Wanaleta lalamiko, mtu anazimia. Nikilisimamia lile lalamiko, tukienda kituoni nampigia simu ananiambia wewe endelea nayo tu. Kesi sijui, wewe ndio uloileta, unaniambia niendelee nayo. Najua hii ni kukosa uelewa. Kwa hivyo bado tuna kazi kubwa kama wizara ya kuendelea kutoa elimu. Na ninasema kama mkurugenzi maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, ambaye nimepewa dhamana hii ya kusimamia matukio haya, nitaendelea kupambana. Lakini siwezi kupambana mimi kama mimi wala wizara kama wizara kama hatujafanya ushirikiano. Ni lazima wizara ya elimu ishirikiane na sisi, ni lazima polisi washirikiane na sisi, ni lazima mahakama ishirikiane na sisi. Watakwimu mkuu nashukuru sana, kila mwezi wakitupa hizi ripoti wanatuonesha kuwa wapi malalamiko yamekuwa mingi. Kwa mfano kituambia wilaya ya Magharibi, tunaenda mbio wilaya ya Magharibi. Lakini tukirudi tena huku tunaambiwa kusini, tunaenda mbio kusini. Kwa hivyo imekuwa ni watu wa kuzunguka huku na huku. Tunaona kama wanatuhangaisha, lakini hawatuhangaishi. Hii ni jumla ya kazi yetu. Kwa hivyo ninaomba sana ushirikiano. Mwisho kabisa nilikuwa nataka kutoa pongezi za dhati kwa wadau wetu wa maendeleo. Wanatusaidia sana. UN Women, Save the Children, UNICEF, UNFPA, SOS Village na mashirika mengine mengine. Wanatusaidia sana katika kutupa misaada ya kuendelea kupambana na vitendo hivi. Kwa hivyo mimi ninasema kuwa sasa hivi kwa mfano tumeingia Januari, watoto wetu sote tuliokuweko hapa wako mashule. Wakirudi wanaenda chuoni. Tunawasimamia vipi? Wanaenda vipi kwa usalama, wanarudi vipi kwa usalama? Kwa hivyo kama tunavyojiuliza swala hili hapa, kwa watoto wetu wako huko, hatujui kama mtoto kabakwa huko, hatujui kama mtoto kalawitiwa huko, wala hatujui anaendelea vipi. Tuna kazi kubwa ya kusimamia watoto wetu, lakini tuna kazi kubwa ya kuwapa elimu wanajamii kuweza kuwasimamia watoto wao.
Kuna critical issues ambazo zimekuwa raised, nimeziona kikubwa cha tunapojiuliza swali kwamba kwa nini takwimu zinapanda, kwa nini matokeo yanaongezeka. Nadhani ni wajibu wetu sisi waandishi wa habari na wadau kwa ujumla tuwe na common understanding. At the end of the day tukubaliane kwa pamoja kwamba swala la kutokomeza ukatili wa kijinsia ni issue ambayo inahitaji muda mrefu, sio kitu cha ad hoc kwamba leo kesho tumemaliza masuala ya ukatili. Ni kitu ambacho kinaingiliana sana na kwanza ni multisectoral, huwezi kufanya mwenyewe, polisi hawezi kufanya mwenyewe, mwandishi wa habari hawezi kufanya mwenyewe, watu wa serikali hawezi kufanya wenyewe, wahamasishaji individuals pia na wenyewe pia wanatakiwa kuhusika katika kutokomeza ukatili. Na haiangalii katika level ya watu, pia tunaangalia from one sector to another, tunategemeana. Na hasa tukiangalia katika individual attitudes zetu tulizonazo ambazo nyingi kitaalam katika records za wasomi na watafiti zinasema zinatokana na tabia za mtu. Tabia ya mtu ndio inaanzisha tabia fulani, aidha hiyo tabia itakuwa ni iko katika mtazamo chanya au mtazamo hasi, inapelekea mambo mbalimbali na ukatili pia ukiwemo ni result. Ukatili sio ni kitu ambacho kinaanzisha, ni results za matokeo mbalimbali ambayo na mitazamo mbalimbali ambayo tunayo. Na mojawapo kubwa inatokana na Desturi zetu. Tunaanza desturi zetu, taratibu za kiserikali zilizopo, mila zetu, hata dini zetu zinaweza zikawa misinterpreted, zikaleta mtazamo ambao unaendana na kinyume cha haki za binadamu ambazo nchi yetu ya Tanzania iliridhia ndani ya Umoja wa Mataifa.
Swala la uzinifu. Hili swala la uzinifu katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 6 mwaka 2018 imezungumzwa katika kifungu cha 142, na katika kifungu hichi kimegusa pande zote mbili, mwanamke na mwanamume. Labda mwenzangu nani Sheikh pale labda alizungumzia uzinifu, kazania uzinifu labda kutembea tembea tu mtaani. Hii inajumuisha ikiwa mtu ni mume akatembea na mke wa watu, yani male person akatembea na mke wa watu na anajua kwamba huyu ni mke wa watu, au ana sababu ya kuamini kwamba huyu ni mke wa watu, yeye akatembea naye mwenyewe, mwanamume akajua na hakuridhika na kilichofanyika, huyo atakuwa mwanamume kazalilishwa na yeye ni victim huyo, na yeye atashtaki kuchukuliwa mke wake. Umenifahamu? Na lakini kwa upande mwingine pia ikaja kwa mwanamke, ikiwa mwanamke maana yake hii maana shehe alitaka ufafanuzi wa hali ya juu hapa, lakini pia amesema ikiwa mwanamke ambaye huyu na yeye atamruhusu mwanamume muingilie, ambaye mwanamume wenyewe na yeye mume wa watu mwenyewe mwanamke, na ni mwanamke naye ana sababu za kujua kwamba yule ni mume wa watu na huyu tunamshtaki. Na ndio mara nyingi kosa hili tunawashtaki watu wawili, aliyefanyiwa, na kwa sababu watu wanakuwa mara nyingi ni wake wa watu, kwa kosa lao linajumuisha watu wote wawili, pande zote mbili. Umefahamu? Na ndio hichi kifungu kina kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili kinafafanua hayo mazingira, namna gani uzinifu ambapo utatokea na tutakuwa kwenye huo ni kosa kwa mujibu wa sheria hii namba 6.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi kutoka chuo cha mafunzo Salum Msabaha Ali na Inspekta Makame Haji Haji kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar wamesema kwa mwaka 2023 wamepokea wanafunzi wa makosa ya udhalilishaji 111, waliowekwa mahabusu walikuwa 344, huku alieleza imekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa na kuwataka wananchi kuendelea kuelimishana juu ya athari ya vitendo hivyo ili kupunguza wingi wa watendaji wa makosa hayo.
Kwa ujumla kwa mwaka 2023 tumepokea wanafunzi kwa wale ambao wamekuwa committed tayari wamehukumiwa vifungo. Jumla yao ilikuwa ni 111. Umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 29 walikuwa ni 69. Kwa hiyo tunaona hapo karibu asilimia kubwa ya wale ambao tunawapokea umri wao na range kati ya miaka 18 hadi 29. Lakini wapo watoto miaka 18 kuja chini ambao kuanzia miaka 15 hadi miaka 17 waliokuwa wamefungwa ni vijana au watoto wawili au wamekuwa committed, tunao pale chuoni. Lakini kwa upande wa mahabusu kwa mwaka huu wa 2023 mahabusu tuliwapokea kwa makosa ya udhalilishaji walikuwa ni 344.
Kuongezeka kwa makosa si polisi, si DPP, si mahakama. Kwa maana yake jamii nzima maana yake inakuwa responsible. Kwa maana utujue jamii tumefeli. How to prevent a crime. Maana yake jamii sasa. Tunarudi kwenye jamii tumefeli. Tumefeli nini? Maana yake kwamba hatujapeana elimu, ile coordination hatuna, ile engagement to the community maana yake tumekosa. Kwa hiyo inabidi tujiulize maswali mengi sana. Kwa nini makosa yanaongezeka? Tujiulize sote sasa. Sio kwa sababu ya chombo fulani, taasisi fulani au mtu fulani au nani mwingine. Kwamba kwanza tujiase sisi wenyewe jamii kwa ujumla. Maana yake tukizungumza jamii ndio sisi. Kwa sote maana yake tumeshindwa kuchukua hatua ya kupunguza ule uhalifu. Ukiona kesi yote inafika kituo cha polisi maana yake tushafeli huko mwanzo. Siku tunaongea kwamba makosa yanazuiliwa kwenye jamii mwanzoni kabisa to prevent lisitokeze, likitokezea tumefeli.
Tunaloshughulika nalo ni kwa wanafunzi wanaopata udhalilishaji watakapopata taarifa kutoka kwa skuli ama kwa mzazi husika, na wale wanaopata kesi za ujauzito. Kwa kipindi cha mwanzo, afisi ya mrajisi ilikuwa inawaalika waathirika wenyewe waje ofisini ili kufanya mazungumzo nao, lakini kwa sasa hatua tulozichukua ni kuwafuatilia wenyewe katika maskuli yao Na kuwapa taaluma za kisheria wafate sheria, lakini vile vile kuwapa nasaha, kwa sababu sasa hivi ndio wako kwenye changamoto. Kwa hiyo tunawapa nasaha ili waishi kwa matumaini.
Matukio 629 kati ya matukio 1954 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi sawa na asilimia 32.2. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.